Speed of Light Media, hii ni Bombastic News. We got something good over here. I go by the name J360. Welcome. Tukae kwa kutulia tukisubiri kolabo kati ya Mwana FA na Harmonize. Na hii ni baada ya mnyama P-Funk Majani kuposti kupitia Insta story yake akionyesha video ambayo alikuwa anafanya mafeke, yani mixing ya kolabo hiyo. So tukae kwa kutulia. Mchongo mwingine ni kumuhusu dada yetu Zuchu, Mama D, Mama Dangote, ambaye naye kupitia Insta story yake ameonyesha video ambayo amekuwa studio akiandaa mkwaju wazi, hataki kupoa. Darassa kuburuzwa mahakamani ni moja kati ya michongo ya moto zaidi right now, ambapo Darassa anapelekwa mahakamani kutokana na kuvunja mkataba wa kufanya tamasha liitwalo Beer Festive Season 28 ambalo lilitakiwa kufanyika Julai hii ni mwaka huu, na shauri hilo limefikishwa mahakamani na mwanasheria Baraka Mgwilo, na pia fidia inayotakiwa kulipwa ni 71.4 milioni, ikiwa ni madai halisi na milioni 200 kwa ajili ya usumbufu na madhara aliyopata. Ebana, acha iwe. Baada ya album ya Made in Lagos ya Wizkid inazidi kuchanja mbuga sokoni baada ya kupata mauzo ya gold, na maana imeuza kopi takriban 500,000 nchini Marekani tangu ilipoachiwa Oktoba 30 mwaka 2020. So, cha Recording Industry Association of America kimemkabidhi cheti maalum Wizkid kufikia mafanikio hayo. Ikumbukwe Made in Lagos ni album ya 4 ya Wizkid iliyotoka chini ya usimamizi wa kampuni ya Starboy Entertainment. Zaidi ya yote, Wizkid anaandaa kutoa albamu yake ya 5 iliyoipa jina la More Love Less Ego, ambayo ameahidi mashabiki inaweza ikadondoka Disemba mwaka huu. Nikivuka mipaka ya Bongo na kwenda nchini Marekani, ambapo Torylanez alikuwa anajibu swali la shabiki yake huko Twitter na kuulizwa, je, kwenye albamu yako tutasikia kolabo yako kati ya Drake na Future? Na hakuchelewa kujibu na kusema kwamba hao ni moja kati ya wasanii ambao wamewatumia sana kazi zake, lakini hawajajibu chochote. Believe me, there's a reason behind. Speaking of rapper DaBaby ambaye ameamua kuahirisha show yake baada ya kuuza tiketi chini ya 500, kitu cha ajabu lakini ndo hivyo. Believe me or not, dreams do come true, na hii imetokea kwa Diddy ambaye amefanikiwa kufanya kazi na Director Dre ambaye amekuwa ni mtu wake ambaye amekuwa inspired naye kwa muda mrefu. Right now Director Dre anaandaa album yake and of course tunategemea kibao cha Diddy humo ndani. And for time and for today is done and well done by me, JFM, J360, the Lord of Voices at Speed of Light Media. Keep on checking us on our social network.